Inakwenda kwa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, na atakayepokea tuzo hiyo ni Katibu Mkuu wa Baraza la Taifa la Michezo. Karibu sana Alhabibi, upewe tuzo. Na hii tuzo hii inakuwa ni ya heshima pekee kwa sababu hivi vitu huwa havina kawaida ya kujirudia rudia. Muda mwingine ni once in a lifetime. Imeletwa ndio ama sio? Asante.
Mbona mpa vipi yule?
Yaani anapokea yeye moja kwa moja.
Ampe katibu mkuu.
Geuka kidogo, sogea kidogo ili upate picha. Asante. Shukrani sana. Na tuzo ya pili inakwenda kwa Wizara ya Habari, Sanaa, Vijana, Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Waziri kama yupo, kama hayupo basi katibu wa wizara una haki ya kuichukua hii. Ukabidhiwe tuzo kwa niaba ya waziri. The other side. Makofi tafadhali. Pia tuzo inayofuata namuomba COO wa Azam Yahya Mohamed aje apokee hiyo kama kutambua mchango wa kuipa thamani ligi kuu ya PBZ Zanzibar. Azam Media wao wamepewa tuzo hiyo na wanapokea chini ya makamu wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Makofi tafadhali. Dr. Muhsin Salum Masud, mkurugenzi mkuu, Managing Director wa PBZ, na kuomba nawe kwenye stage uweze kuja kukabidhiwa tuzo ili jambo likae sawa, tuweze kupata kile kilicho bora na zile bilioni 3 zikatumike ipaswavyo insha Allah. Asante. Na mwenyekiti wa bodi, Na mwenyekiti wa bodi mama yetu kipenzi, karibu sana. Naam. Na pia kwa ridhaa yako makamu wa rais, na mimi naomba nijiite na mimi niwemo kwenye picha.
Pita mbele.
Asante sana. Na sasa tunaenda kwenye climax ya shughuli yetu ya leo. Lakini kabla ya kufanya climax hiyo au baada ya kufanya kile ambacho kimetuleta hapa kwa MVP wa ligi kuu ya Zanzibar, baada ya hapo Ishaq Mwinyi ndio MVP wa ligi kuu Zanzibar. Makofi tafadhali. Anakwenda kupokea tuzo hiyo, kukabidhiwa tuzo hiyo na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Huyu kama Yannick Bangala Yanga chini ya tuzo za TFF Awards usiku wa mabingwa wale. Huyu ndio sasa Yannick Bangala wa Zanzibar, Saidi Mwinyi. Makofi kwake wa Zanzibar. Na hiyo ndio tuzo kubwa zaidi kwenye shughuli yetu ya leo.